Mom. Hi. Hello.
Hello, my son.
Yeah, mom.
Unaendeleaje huko?
Niko fiti. Eh, mbona umekaa sana hivi bila kunipigia hata nimesha.
Kijana wangu, yaani lazima nikupigie simu ndio nikumbuke.
Ah, mama si hivyo. Ni hadi leo nilikuwa niweke kiredu nikupigia hata.
Ni kama sasa nikumbuke, nataka nani nikumbuke?
Mama usikuwe na wasiwasi. Usikuwe na wasiwasi. Leo nilikuwa niweke kiredu nikupigie lakini nitakupigia baadaye.
Haya, nilikuwa nitembelea mzee rafiki yangu hapa town.
Mm.
Kuna chama tuko nayo, lakini naomba nipitie hapo kwako.
Ah, sawa, haina shida. Utanipata hapa, mimi leo siendi mahali.
Haya.
Come in, come.
Eh, kijana, umesikia nakuja?
Sawa, sawa, si nimekuambia nitakuwa hapa.
Eh, kwa njia.
Come in, come in, come in.
Nani unaambia come in?
Ah, wachana huyo ni mtu wa plot tu, ni best yangu wa plot. Eh, wachana hizo mama.
Ah,
Si wewe utakuja, ukikuja tu utanipata.
haya. Eh, kijana, hata nitumia hata credit. Unajua natumia credit yangu mingi.
Ah, mama si nimekuambia hadi nakutumia saa hii. Si wacha na hizo.
Unatumia saa ngapi? Hebu tumia saa hii saa hii.
Saa hii nakutumia.
Babe, siko sawa.
Mm.
Of late nimekuwa nikihisi ni kama sijui mwili yangu iko vipi, juu nimekuwa nikisikia vibaya sana.
Mbona? Mm. Ama uko mgonjwa?
Pengine, lakini mimi sasa hata nimetoka kwenda hospitalini kwa sababu kila kitu nilikuwa nakula, hata nikisema acha nikule hii nakula natapika.
Mm. Mm.
Nakula natapika, nikaenda kuangaliwa.
Mm.
Eh,
Ama mimi naona kama maybe unaweza kuwa mgonjwa ama si ugonjwa, lakini si umetoka wamekwambia aje uko si umetoka huko?
babe, uko sure ni ugonjwa, nimetoka hospitalini tu sasa hivi.
Mm. Sasa amesema aje?
Nilifanyiwa test wakapata kwamba niko mjamzito.
Mm. Mjamzito.
Eh, nina ujauzito wako.
Ball. Wow. Hadi hiyo kitu ndio nilikuwa naongojea. Unaona? Eh, kwani ni mbaya?
Hapana, me I was really worried.
No, usikuwe hivyo.
Uko sure?
Nakwambia si unaona hapa pia mi hiyo kitu ndio nilikuwa naongojea juu. Unaona hadi hapa mi niko peke yangu hadi naweza kukuoa hadi useme leo mi naweza kukuoa, unaona?
For real?
Walai. Kwani ulikuwa unaogopaje kuniambia hata?
Sana.
Eh.
Sikuwa na uhakika.
Ah, usikuwe na shaka. Usikuwe na shaka. Mm.
Ah, kama hivyo basi umeniambia basi, I'm feeling so much relieved.
Mm. Mm.
Nahisi niko sawa sasa. Lakini pia ningependa tujulishe wazazi wetu kwa sababu hii si sisi peke yetu.
Wazazi tena. Si mi hiyo tunafanya pole pole tu.
Hapana, haiwezekani.
Mm. Sawa, basi mi napigia wazazi niwaambie hiyo mi sioni ikiwa na hiyo haina shida hiyo. Mm.
Mimi ningependa uongee na mzazi wako kwanza, na mimi nizungumze na wangu, tuone kama wataweza kujadiliana.
Sioni ikiwa na shida. Haina shida. Namuongelesha hadi leo lazima afike huku. Kwanza nasikia hadi ako
Na kama ingekuwa sawa, tungempigia simu sasa hivi.
nampigia.
Eh,
Si umeona, si ukiingia hapo mpata nikiongea simu.
eh, nimekupata kwa simu.
Nilikuwa naongea na mama.
Ulikuwa unazungumza. Ah,
Eh, nilikuwa naongea na mama akaniambia hadi anaweza pitia anytime ataweza kuja huku. Unaona?
wa mam anakuja akinipata hapa.
Eh. Si ndio kwani? Anakuja. Kwanza anytime saa hii anaweza ingia. Ana shida, ana shida.
Ai,
Huyo mamangu anakuwa mtu ana understand kila kitu. Si anajua mimi ni boy mkubwa sasa.
hapana, hapana babe.
Hadi nahitaji bibi. Si unaona?
Sasa akigundua mimi na ujauzito wako tutafanya aje sasa?
Kwani watu wanaoananga wafanyaji? Si kama nimekuoa sasa utakuja kuoana, lakini saa hii mama akiingia usishtuke, ni mtu ana understand, unacheki?
Ai, hapana, mi niko worried.
Ah, wacha kuwa muoga, wacha kuwa muoga. Mimi ndio nakwambia, mimi ndio kijana wake. Unaona?
Asante.
Karibu, karibu.
Yaani nabisha bisha na mwezi fungua mlango kwa nyumba.
Ah, mam, nilikuwa naamka nifungue wando amenini, wando ameingia haraka.
Na huku nyumba zinafanana zote ama vipi?
Ah, si shida. Karibu, karibu.
Hata nakupigia simu nikuulize direction ushiki simu.
Ah, nilikuwa hapa, nilikuwa busy kidogo. Karibu mama.
Ah, umechoka?
Pole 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 pole. Pole. Umechoka sana?
Ah.
Wa, acha hata niweke hizi vitu hapa. Wa.
Imekuwaje? Nimesikia ukiniambia hizo mambo za kitambo umefika.
Eh, nimefika mzuri.
Sawa. Huku ndio anakaanga mimi.
Na huyu ni nani?
Huyo si ni huyo ni mpenzi wangu. Huyo mpenzi wangu mama.
Mpenzi?
Eh, kwani nimekuwa kijana mkubwa naweza kuwa na mpenzi ama vipi?
Mlijua naye lini?
Sema mambo ya kujuana. Tumejua naye kitambo. Kitambo, tumejua naye kitambo mama.
Hii umri yenu ushaanza mapenzi?
Kwani mama mimi ni mdogo?
Wewe ni nani?
Sio tena nakwambia wewe mpenzi wangu.
Ni mpenzi wake.
Unaitwa nani?
Mama. Sio maswali mingi si mimi uniulize.
Naitwa Violet.
Eh?
Violet nani? Ulimjua lini?
Si mama.
Huyu ni nani?
Tumejuana kutoka kitambo,
Mlijuana lini? Unajua anaitwa aje? Anaitwa aje? Ati umeniambia aje mlijuana lini?
miezi 2 iliyopita.
Ui, mama yangu. Ati miezi 2.
Eh,
Kwani ni wapi? Unaishi na nani?
Mama, si unaongelesha mtoto wenyewe vibaya sana.
Unaishi na nani? Na wewe ni kabila gani?
naishi na wazazi wangu,
Wako wapi?
wako huku mjini tu.
Wanajua kijana wangu?
Hapana, bado hawajamuona.
Kwa nini? Miezi 2.
Mama, peleka mtoto wenyewe pole pole, si anakuelezea.
Sasa nipeleke pole pole. Unajua nimeharibu na ofisi yangu kukusimamisha shule.
Kwani
Usome kwanza ndio mama ya wanawake.
right. Sasa mama wewe hizo maswali gani sasa?
Eh? Unajua hizi zetu tulikuwa aje? Umesoma shule, umemaliza shule kwanza?
Nimemaliza tu juzi tu,
Juzi umeingia mambo ya mapenzi. Unataka kuharibu kijana wangu ama?
Mama ni haribu.
sitaki kumharibu mimi.
Na ni mapenzi kwa miezi 2.
Eh.
Hey. Hebu nieleze mzuri. Mlianza na lini?
Si nakwambia huyu ni mpenzi wangu, tulianza vizuri, tumejuana kitambo.
Mpenzi wako? Mlijuana kitambo na ananiambia miezi 2.
Amesahau.
Amesahau aje kwani ni mtoto?
Ya, si mimi nakwambia amesahau.
Ati mlijuana lini?
Miezi 2.
Hata miezi 2 mama, mimi naona ni mingi. Miezi 2.
Miezi 2.
Unacheza miezi 2 wewe.
Miezi hey. Ndio maana unipigiangi simu ama ni nini? Pesa yote inaenda kwa kwanza hii nyumba mbona hujanunua vitu?
Ah. Si unaona hizi kwani si vitu?
Ni vitu ziko wapi?
Si unaona ile ni kabati sijui nini hizi nini.
Pesa yote inaishia kwako. Wewe unafanya nini kwa kwangu? Unafanya kazi gani?
Bado naishi na wazazi wangu, nalelewa na wazazi.
Ama si last mama, si last month nilikutumia pesa wewe.
Pesa inaishia kwa huyu mwanamke.
Si nilikutumia hata zao mbili, wewe ni shukurani hizo mbili huwezi ona.
Wa? Eh, hata hii mambo yenu imenichokesha kabisa.
Mama kaa chini please.
Eh?
Please kaa chini.
Ati mpenzi wa miezi 2 na hata sijaijua.
Kaa chini mama please tuelewane.
Hmm? Msichana mlianza na lini?
Sasa mama ukikuwa mkali, si ukae chini sasa niko.
Pesa inaenda hapo yote kabisa. Eh?
Haina shida hiyo mama. Ukae chini kwanza, ukae chini.
Hey, hey. Wa?
Si pesa niko nayo.
Iko wapi pesa?
Ndio maana yake nimemwe.
Iko wapi vitu umenunua? Unipigie simu nitumie pesa. Iko wapi pesa?
Pesa mama nitakupea pesa.
Ilini?
Achana mambo ya pesa.
Ekelea hapa juu saa hii. Iko wapi?
Sasa mama, si kwanza tuongee hii story ya nini?
Tunaongea.
Hii ya mtoto wenyewe.
Sorry tunaongea, kelea pesa yangu kwanza hapa.
Nimeshamuoa. Umeona? Mimi nimeshamuoa.
Ati umeshaolewa? Umeolewa kama sijajua?
Si nilikuwa ndio maana yake nimekuita, ndio maana yake nimekuita sasa tuongee hiyo mama.
Hey. Haya, nielezee.
Naona by the way mama. Kitu nataka nikwambie. Sawa. Unaona dem? Ako na ball, ako na mimba.
Woo, mimba. Ati?
Sasa tena umeoga tena.
Hey.
Sio ni kitu, ukae chini mama.
Ati nini msichana? Nini nasikia hapa?
Mimi ndio nakwambia ako na ball, sasa wache kufikiria sana.
Mm. Wewe, unajua huyu kijana?
Unaona?
Unajua majina zake zote? Anaitwa nani? Na amebeba nini?
Ona mama.
Anaitwa unajua kwao?
Si mambo ya kwao
Hajainifikisha kwao.
Hey, hey.
imetokea wapi? Mimi ndio nakuelezea.
Eh.
Msichana unaona ako sawa.
Ati anaitwa nani?
Naitwa Poze.
Ati Pose ni nani? Pose ni nini yo?
Ah, Jose, si Pose.
Ati Pose? Hivyo ndo mnadanganyana mjini huku.
Hiyo ni venye tu ananiitanga huku mtaani, ananijua.
Na si wewe ndio uliniambia unaitwa hivyo?
Sasa akikuruka sasa utasema nini? Unajua kwao?
La hasha,
Alafu ati Pose. Hey, hey.
Si ni jina hiyo ni jina ya msanii mama.
Wa, hapa mna mambo. Ati nini?
Mimi naitwa Joseph. Naitwa Joseph.
Ama si huyu?
ni yeye.
Pose, Pose ni nini? Hiyo ni nini?
Nimemwambia, si nimeshamwambia saa hii naitwa hivyo, usiniite Pose tena.
Ha?
Kwa hivyo ulinidanganya wewe,
Yeah.
Si ni jina ya usanii sasa. Naitwa Joseph Mwanduka. Eh, hiyo ndio jina yangu sasa najua.
Alikwambia mama yake anaitwa nani?
hakunijulisha hata.
Baba yake?
Yeah.
Kwao ulifika? Na umebeba ujauzito?
Baba. La baba.
Mtaniua kweli. Hii ndio maisha mnakaa hapa na mjini.
Kwa nini mama?
Hivi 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 tutakufa haraka haraka. Eh? Baba yako nikimwambia atasikia je?
Sasa si ataelewa.
Au pige baba simu nimwambie nitamwendanzia wapi?
Ataelewa, ataelewa ukimwelezea hivyo.
Ataelewa aje?
Sasa mama, sasa tufanye aje? Unaona tufanye aje? Sasa ndio maana hadi tumekuita sasa.
Na wewe utafanyaje sasa? Hii maneno utafikiaje mzazi wako? Naongea naye msichana. Umekuwa bubu?
Ama wewe ndio unapaswa utuambie venye utafanya.
Ni nini?
Wewe ndio unapaswa utuambie venye utafanya.
Wewe kujifanya mjuaji wewe. Eh?
Sasa ndio najua haya mambo.
Umekuwa mjanja wa Nairobi mjini?
Si mjanja.
Ni nini?
Ni venye si tu si ni digital, si venye wasi.
Digital. Eh, deal na digital yako.
Ah, mama kuwa mpole, tuonyeshe venye tutafanya, venye unapaswa kufanya.
Mmekuwa digital? Eh? Unajua mimi naenda mkono niwachilie hapa.
Tusaidie mama.
Kesho unataka uamke tuende kwa mpaka kwenu. Ongea na wazazi wako. Na usiwaambie uko na mimba. Ukae kama mwenye hauna mimba.
Naam.
Umesikia?
Naam.
Uko na masikio mzuri?
Naam.
Na wewe umesema aje?
Hivyo sasa tunasema si kesho tunaamka asubuhi asubuhi, sasa ndio sasa tuende huko.
Kesho nimesema tunaenda saa ngapi?
Kesho tuamke mapema mapema.
Na utafute pesa mzuri kwa kina msichana watu waendangi hivyo.
Sawa.
Eh, huko enda kwa kuona wazazi wake na pesa mzuri.
Naelewa mama, naelewa mama, naelewa.
Na mnisikie vizuri.
Ndio maana unaona najituma.
Maisha ya ndoa si rahisi.
Hata kama ni kukopa nakopa hiyo pesa tunaenda.
Mnafaa kufuata protocol.
Mm.
Mnaelewa protocol ni nini?
Mm.
Wakati wetu hatukuwa tunakaa hivi.
Sawa mama.
Mnanielewa vizuri?
Naam.
Haya.
Mm.
Mmenisikia vizuri?
Mm.
Naam.
Haya, na wewe kanyaga kubwa kubwa. Haya, nipatie nauli niende.
Beba hata fare utanipatia.
Nipe ati nini ati fare? Huko kote umetoka nini mnaharibu kijana wangu. Ndio maana nitumie pesa. Hebu nipe nauli niende.
Tumesema ni ngapi mama?
Nipatie nauli. Nipatie nauli hapo.
Ah, mama saa hii sina pesa.
Harakisha, harakisha naenda. Sijakuja hapa sasa nalala nyumba kama hii. Leta hapa.
Sasa naenda nazo zote mimi nitalipa nini?
Hii ni pesa gani sasa naambia na tunafaa kuongeza ingine.
Ai.
Wapi mfuko wangu?
Sasa mama unaninyang'anya pesa yote.
Hebu nipatie mfuko.
Anachukua pesa yote sasa. Na ndio sikuwa na ingine sasa. Hiyo ndio
Na nangoja nipatie ingine. Hii ni mzigo wako nimekuletea ukae nayo. Ndio ukule na warembo wako vile unataka.
kwa ile ya kuwa mkali hivyo hata.
Haya, nimekuacha hapo mjini uendelee na mambo yako.
Nakwambia hata huyo mama amenyang'anya pesa yote. Huyo mamangu amekuwa mkali sana. We? Sasa sijui nipende mwangu nini. Najua saa hii atanipigia, sijui nitampea nini.